Suala la wanawake kusubiri kuteuliwa likionekana kuwa na changamoto nyingi, wengi wao wameamua kujitosa katika ulingo wa siasa na kuwania viti katika mabunge ya kaunti, kitaifa na seneti.
Tunaona wengi zaidi wameanza kujitokeza, wameanza kupata ujasiri kwamba hata sisi wamama tunaweza kugombea. Kweli ziko changamoto katika kupigania hivi viti mbalimbali vya uchaguzi, lakini kwanza ile kuona kwamba wamama wanajitokeza, wanazungumza na wameanza kuonyesha ari na moyo wa kugombea viti mbalimbali ni jambo ambalo linatutia moyo kama washikadau ambao tunafanya kazi pamoja nao.
Tukichagua wanawake tutakuwa tumepunguza lile pengo ambalo lingekuwako kwa sababu ya pesa zingetumika kunominate wanawake, watakuwa wako katika bunge tayari. Kwa hiyo tutakuwa tumeepuka gharama zingine.
Baadhi ya wanawake waliojitokeza kutaka kuwania uongozi katika kaunti ya Kwale ni pamoja na Fatuma Achani, Safina Kwekwe, Zulea Juma, Mwanaisha Chidzuga, Eliza Mjeni, Mishi Mayumbe, Fatuma Machaunga, Kinora Kinyasi, Zainab Chitsangi na Bibi Masha. Baraza la NCCK limekuwa likiwapa elimu wagombeaji wa kike.
Wanawake wengi ambao zaidi ya 20 na wamepatikana hapa kwa ajili ya mafunzo haya ili kwamba waweze kujenga uwezo wao wa kugombea katika viti vya uchaguzi.
Natamani sana kwanza hapa kwetu Kwale County, vile ambavyo tuna wodi 20, basi ward zote 20 kungekuwa na wanawake ambao wanagombania kiti cha MCA. Tukija kwenye constituency zetu 4 pia nazo kuwe na wanawake ambao watagombania ubunge. Ugavana alhamdulillah angalau tuna mwanamke mmoja ambaye anawania. Pia tungepata wengine ili tukawa na ushindani kati yetu. Alafu kati yetu tukija tukiamua ni mwanamke nani ambaye ataingia, tuwe tunaweza tuka combine forces na tuwe tunapata uongozi wa mwanamke.
Alois Musyoka, K24, Kwale.